Ule ulezi na wala hana maana ya kulelea. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukiwa ndani ya mwendelezo wa kitabu chetu Al-Aqidatu At-Tahawiyya, na leo hii tutaondokea nukta inayosema ma zala bisifatihi qadiman qabla khalqihi, hajashakuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni wa zamani. Hii tamko kama ilivyokuwa lilitolewa taabir jana na maelezo kuhusu mweko wake na namna lilivyo. Ma zala bisifatihi qadiman qabla khalqihi, hajashakuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni wa zamani kabla ya kuumba kwake hiyo viumbe. Kwenye hashia kumeandikwa taswibu la ibarati an yuqala ma zala bisifatihi awalan, wala sio qadiman qabla khalqihi. Hajaacha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa zile sifa zake yeye ni wa mwanzo, sio ni wa zamani, kama haya ambavyo tuliyatolea maelezo katika darsa ambayo imetangulia jana. Lam yazdad bikaunihim shay'an lam yakun qablahum min sifatihi, hakijazidi kwa kule kuwa wao wao chochote ambacho hakikuwa kabla ya wao wao katika sifa zake Allah. Ina maana hakijazidi chochote katika kile ambacho Allah alikuwa nacho katika sifa zake kabla ya kuwepo hawa viumbe, na wala baada ya kuja viumbe hakuna chochote ambacho kimezidi katika sifa zake, ni vile vile. Wakama kana bisifatihi azaliyan kadhalika la yazalu abadiyan, na kama alivyokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa zile sifa zake yeye azaliyan, ni watangu na tangu, kadhalika la yazalu alaiha abadiya, hivyo hivyo Allah haachi kuwa wala hatoacha kuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala juu ya sifa hizo kuwa ni wa milele, kama zilivyokuwa ni za tangu na tangu sifa zake, kadhalika sifa hizo ni za milele. Kwa hiyo haya ni katika mambo ambayo pia yanatakiwa yafahamike katika upande wa kusahihisha itikadi zetu. Laisa baada khalqi alkhalqi istafada isma alkhaliqi, sio baada ya kuumba viumbe ndiyo alipata faida ya kupata hili jina la al-Khaliq, alipata faida ya hili jina al-Khaliq. Kwa maana kwamba unaweza kusema kwamba wewe, mimi kabla, mathalan mtu anaweza kusema kwamba mimi kabla ya kuoa sikuwa naitwa mume wangu mathalan. Sasa si hivyo kwamba kuna kitu kimetokea kikampa sifa fulani kabla ya kutokea kwake hicho kitu Allah. Hakuna hicho kitu, yani hakuna kitu ambacho kimetokea kikampa Allah sifa fulani kabla ya kutokea kwake hicho kitu. Allah hana hiyo sifa, hana hiyo, ndio maana yake. Wala bi ihdathi albariyati istafada isma albari'i, wala kwa kule kuvianzilisha viumbe ndio akapata faida ya neno ama jina albari, kwa maana yeye ni almuhdith. Kabla ya kuvizusha hivyo viumbe ilikuwa hana jina la albari. Hapana, sio maana hiyo, sio maana hiyo. Kwa maana kabla ya kuviumba viumbe jina albari yupo nalo, kabla ya kuviumba viumbe na kuvianzisha jina al-Khaliq yupo nalo. Lahu maana rububiyyati wala marbuba, na Allah subhanahu wa ta'ala Ana yeye maana ya ule ulezi na wala hana maana ya kulelewa. Na unaweza ukalitamka neno lahu maana rububiyati ukaliwekea alif na lam ukasema wala almarbubi, hivyo pia unaweza ukalitamka lahu maana rububiyati, ana yeye maana ya ulezi, ana yeye maana ya ulezi, wala marbuba, na wala yeye Allah si mwenye kulelewa. Kwa maana kule ile maana yake ya ulezi haijatawakafu kwenye kile kitendo cha kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala analelewa. Hapana, haijasimamia hapo. Hii ni sifa yake yeye kwamba yeye ana sifa ya ulezi na wala haina maana kwamba anaelewa, haina maana hiyo, au yeye kuna kitu fulani hivi ndio kimempa hiyo maana. Lakini na hii ibara pia fihi nadhar, kama kunavyoandikwa kwenye hashia chini, taswibu la ibarati an yuqala lahu wasfu ar-rububiyyati wala marbub wa wasfu al-khaliqiyya wala makhluq. Allah subhanahu wa ta'ala ana yeye sifa wasfu, ana yeye wasfu wa ulezi na wala hana wasfu wa kulelewa, ina maana hana sifa hiyo. Na Allah subhanahu wa ta'ala ana wasfu wa kuumba na wala hana wasfu wa kuumbwa. Hii ndio ilivyokuwa sentensi iwe na ndio sahihi zaidi. Kwa hiyo hii ni katika zayalati ambazo zinatokea, na hasa hasa ukilinganisha kwamba wanachuoni wengi wa zama hizo waliathirika na ilmu al-kalam, waliathirika na ilmu al-kalam, ndio hasa hasa kwenye upande wa sifati wakakengeuka. Sasa wale baadhi ambao walibakia katika jada, pia kuna baadhi ya ibara zilikuwa zimewaathiri wao. Wakama annahu muhyi al-mauta ba'da ma ahya istahaqa hadha al-isma qabla ihyaihim, na hivyo hivyo kama alivyokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuhuisha mauti baada ya ni mwenye kuhuisha wale waliokufa, wale almauta waliokuwa wafu, baada ma ahya, baada ya kuhuisha, istahaqa hadha al-isma qabla ihyaihim, kabla ya kuhuisha alistahiki hili jina kabla ya kuwahuisha. Kama sasa hivi Allah ni muhyi, ni muhyi na hatujafufuliwa bado, sisi hatujafufuliwa viumbe, lakini bado Allah ni muhyi. Kwa hiyo sifa zake hazilingamanishi, hazifungamani na kule kutokea kile kitu fulani hivi, kutokea kile kitu chenyewe ambacho kimebebwa na hiyo sifa, ndio maana ikamiliki. Haina maana hiyo, haina maana hiyo. Kadhalika istahaqa isma al-khaliq qabla inshaihim, na hivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala amestahiki yeye, Allah subhanahu wa ta'ala amestahiki yeye jina la al-Khaliq kabla ya kuanzisha kwake hao viumbe, na maana kabla ya kuwaleta kwake ulimwenguni, yeye pia ile wasfu upo nao, wasfu yupo nao. Dhalika biannahu ala kulli shay'in qadir, hilo ni kwa sababu yeye Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kila jambo ni muweza. Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kila jambo ni muweza. Wa kullu shay'in ilayhi faqir, na kila kitu kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni chenye kuhitajia, sababu kila watu wana haja na kila viumbe wanahitajia kwa Allah, kama Allah alivyowataja watu, ya ayuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. Na Allah yeye subhanahu wa ta'ala hahitaji chochote, hahitaji kwetu sisi wala hana haja yoyote kwetu. Kwa hiyo sisi ndio ambao tunahitajia kwake Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye juu ya kila jambo ni muweza. Wa kullu amrin alayhi yasir, na kila jambo kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni jepesi, lolote lile akilitaka liwe litakuwa. Na tulisema kwamba hailazimu kwamba kila kitakachotokea katika ulimwengu kwamba Allah anakipenda kwa sababu kukipanga, haina maana hiyo. La yahtaju ila shay'in, Allah subhanahu wa ta'ala hahitaji kitu. Allah subhanahu wa ta'ala hahitaji kitu. Allah subhanahu wa ta'ala hahitaji kitu. Laisa kamithlihi shay'un, laisa kamithlihi shay'un, hakikuwa chochote ni mfano wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Laisa kamithlihi shay'un, hakikuwa chochote ni mfano wake. Khalaqa al-khalqa bi'ilmihi, ameviumba viumbe Allah subhanahu wa ta'ala kwa ilmu yake, kwa ilmu yake. Katika hashia kumeandikwa taswibu al-ibarati an yuqala khalaqa al-khalqa bitaqdirihi wa ilmihi. Allah subhanahu wa ta'ala kaumba viumbe kwa makadirio yake na kwa elimu yake. Kwa hiyo hii ndiyo hali. Wakataba umurahum biqalamihi fi lawhihi, na ameandika yale mambo yao yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa kalamu yake yeye kwenye hiyo al-lawh al-mahfuz. Kwa hiyo ilikuwa ibara hiyo hivyo. Na tutaendelea. Khalaqa al-khalqa bi'ilmihi, Allah subhanahu wa ta'ala ameumba viumbe kwa elimu yake yeye. Waqaddara lahum aqdaran, na akawakadiria wao makadirio, akakadiria kwa wao hawaja makadirio. Wadaraba lahum ajalan, wadaraba lahum ajalan, na akawaekea wao muda, na akawaekea wao muda. Lam yakhfa alayhi shay'un qabla an yakhluqahum, hakujafichikana chochote, hakujafichikana chochote kabla an yakhluqahum, kabla ya kuwaumba kwake, kabla ya kuwaumba kwake hao viumbe. Na maana kabla ya kuwaumba hao viumbe, ina maana kwamba eti baada ya kuwaumba ndio kilikuja hicho kitu akakijua Allah. La, hakujafichikana chochote. Wa alima ma hum amiluna qabla an yakhluqahum, na Allah subhanahu wa ta'ala amefahamu vile ambavyo wao ni wenye kuvifanya, wenye kuvifanya kabla an yakhluqahum, kabla ya kuwaumba hao viumbe. Wa amarahum bitaatihi wa nahahum an maasiyatihi, na amewaamrisha wao kumtii yeye na akawakataza wao kutokamana na kumuasi yeye. Amewaamrisha wao wamtii kadhalika, na amewakataza wao wa muasi, amewakataza kutokamana na hilo la kumuasi. Kwa hiyo kutokea kwake masala ya kama ya maasi hayo, kile kitendo cha Allah subhanahu wa ta'ala kuwakataza ni dalili ya kutoku kuyapenda hayo mambo, kwa sababu Allah hakatazi ambalo analipenda isipokuwa kwa sababu ima sababu iwe ni taabudia, au sababu pengine ni madhara ya kwa waja, au pengine sababu ni kule kuvunjiwa haki yake Allah subhanahu wa ta'ala, au kuvunjiwa haki za waja. Ina maana kutakuwa kuna sababu. Kwa maana ikiwa ile ni taabudia, itakuwa hakuna anaifahamu isipokuwa nani? Isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa kullu shay'in yajri bitaqdirihi wa mashi'atihi, na kila kitu hupita kwenye mipangilio yake Allah subhanahu wa ta'ala na kutakwa kwake yeye na kule kutaka kwake. Taswibu na ibarati an yuqala, anasema Sheikh, kuisahihisha ibara ilikuwa ni hivi, semwe wa kullu shay'in yajri bitaqdirihi wa mashi'atihi wa qudratihi, na kila kitu ni chenye kupita katika makadirio yake na kule kutaka kwake na kule kuweza kwake. Kila kitu chapita hapo, kila kitu ni chenye kupita hapo kwenye makadirio yake Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka kwake na uwezo wake. Lakini kadhalika wa kullu shay'in yajri bitaqdirihi wa mashi'atihi wa mashi'atuhu tanfudhu, na kule kutaka kwake Allah subhanahu wa ta'ala ni kwenye kupita. Yale mashia yake Allah subhanahu wa ta'ala ni yenye kupita, ni yenye kupita mashia yake, matakwa yake. La mashi'ata lilibadi illa ma sha'a lahum, hakuna kutaka kwa waja isipokuwa kile ambacho Allah akikitaka yeye. Ina maana kwamba kile ambacho atakitaka Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ambacho kitakuwa, hata kama waja watakitaka hakitakuwa, na kile ambacho Allah akitaka yeye waja watake wasitake kitakuwa. Fama shaa lahum kana, kile ambacho atakitaka Allah subhanahu wa ta'ala kiwe kwa hao waja, kana, Kitakuwa. Wama lam yasha lam yakun, na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala hakukitaka hakitokuwa. Kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala hakukitaka basi hicho hakitokuwa. Yahdi man yasha'u wa ya'simu wa yu'afi fadlan, kumuongoza amtakaye, kadhalika na humkingi kutokamana na maovu na masala ya kupotea. Wa yuafi, na kadhalika humpa mtu afya, akampa taid na akampa muazara, fadlan, kwa fadla zitokazo kwake yeye, ina maana kwa kule kumboresha tu mja huyo na kwa kule kumpa kwake fadla mtu huyo. Wa yudillu man yasha'u, na kadhalika humpoteza yule amtakaye, humpoteza amtakaye. Wa yakhdhulu wa yabtali adlan, na humkosesha mtu nusra, kadhalika na kumpa mtihani adlan, kwa uadilifu wake. Ina maana sio kwamba akifanya hivyo ni dhulma, haisemi kwamba Allah kadhulumu, haisemi kama tulivyosoma kwenye kitabu kilichotangulia, haisemi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kadhulumu, ilo neno hilo halistahiki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kulluhum yataqallabuna fi mashi'atihi baina fadlihi wa adlihi. Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea kama anavyoelezea al-Imam At-Tahawi hapa kwamba viumbe vyote, wa kulluhum, na viumbe vyote, yataqallabuna fi mashiatihi, wanabadilika badilika na kugeuka katika kutaka kwake yeye. Ina maana kila kule akitoka mja kwenye hili akienda kwenye hili, basi kabadilika kwenye ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analitaka. Wa huwa muta'alin 'anil addadi, naye Allah subhanahu wa ta'ala ni muta'alin, ni wajuu. Muta'alin ni wajuu yeye, muta'alin kwamba ni wajuu, anil adadi, kaepukana, yani upo juu, kaepukana na vile vyenye kukinzana naye. Adadi yani dhiddu, vile vitu ambavyo vipo kinyume naye, kaepukana navyo. Wal andad kadhalika, na washirika, washirika wale ambao pengine pategemezwa ibada kwao kama inavyostahili iegemezwe kwake, hawa pia Allah hana. La radda liqadaihi, hakuna wa kurejesha qadaihi, lile ambalo Allah kalihukumu, lile ambalo kalihukumu. Wala muaqiba lihukmihi, na wala hakuna mwenye kuifuatilia hukumu yake, kuifuatilia hukumu yake kwa maana akataka yeye pengine airejeshe hukumu yake, hakuna huyo. Wala ghaliba liamrihi, wala ghaliba liamrihi, na wala hakuna yule ambaye ni mwenye kumshinda yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwenye mambo yake. Hakuna yule ambaye ni mwenye kumshinda Allah subhanahu wa ta'ala kwenye mambo yake. Na taswibu la ibara, utaka kuisahisha ibara, Sheikh anasema ilikuwa iwe hivi: wala ghaliba li amrihi qada'an wa hukman wa amran kauniyan, hamna yule ambaye ni mwenye kumshinda Allah katika mambo yake kimakadirio, kadhalika wala kihukmu wala kimaamrisho ya kiulimwengu, hakuna huyo kwa kule kuhukumu mambo, kadhalika kuyahukumu na kuyatolea hukumu na kuyatolea maamrisho ki kauni wala kiupande wote, hakuna. Ilikuwa aikiwazi hivyo. Amanna, Sheikh anasema amanna, tumeamini, bidhalika kullihi, vyote hivyo tumeamini vyote, tumeamini kuviamini vyote, tumeamini kuviamini vyote hivyo. Amanna bidhalika kullihi, tumeamini kuviamini hivyo vyote. Wa aiqanna anna kullam min indihi, na tumekuwa na yaqini, tumeyaqinia kwamba vyote hivi vyatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aiqanna, na tumeyaqinia, anna kullam min indihi, kwamba vyote hivyo vyatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo baadhi ambapo kunatokea lahadhati kama hivi, itakuwa tunakumbushana kwamba hapa kuna kadha kadha, kama ilivyokuwa kumewekwa kwenye baadhi ya nusakh, kwenye hashia zake au kwenye hawashi zake, lakini uhalisia kwamba ni kitabu ambacho ni mufidi, kitabu ambacho ni mufidi pamoja na zile zalati za upande wake maneno. Haina maana ndio shekhe alikuwa kakongeuka kwenye upande wa makusudio, la, kwa ibara tu sentensi ndio sometime huenda ikawa umezikuta zimeenda kombo, lakini hakukusudia baya. Wa nadhunnu bihi khairan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wallahu jalla wa ala a'la wa a'lam. Wa baraka.